Asifiwe. Ya, ni wakati tena ambao ninakujia mbele yako nami nikiwa na ujumbe unaosema sifa ya kuwa kiongozi ni kuwa sababu ya maisha ya wengine kuwa vizuri, lakini pia ni kuwa sababu ya kuweka njia ama kuwafanyia njia watu ambao wanakuwa wako nyuma yako. Ni kuwa sababu ya kuwa utatuzi, lakini pia na kuwa faraja ya watu ambao wanakuwa kwa nyuma yako pia wanakutegemea kulingana na nafasi, lakini pia na maana yako ya uongozi. Mtu yoyote anapokuwa kiongozi, endapo atakuwa problem solver, hatakuwa mtatuzi wa changamoto na namna nyingi kaza wa kaza ambazo zinakuwa zina ufumbuzi juu ya wanadamu, anakuwa hana maana ya uongozi wenyewe. Lakini kiongozi ni moja mtu ambaye atakiwa awe mfumbuzi, awe mtatuzi, awe sababu, awe furaha ya watu, awe matarajio, awe matumaini ya watu wengine kuona umana, lakini pia na kuona umana uongozi huo. Sasa niseme ya kwamba maana ya kuwa kiongozi halisi kabisa ilivyomaanisha ni kuwa moja mtu ambaye utakayekuwa faraja na utakayekuwa sababu ya urahisishaji wa maisha ama wa vitu vya watu ambavyo wamekosa ufumbuzi juu ya vitu hivyo, wamekosa ufumbuzi. Lakini mara nyingi tu ni kwamba uongozi wetu wa Tanzania hususani kipande kikubwa, wengi wao huingia pale kwa sababu ya manufaa yao wenyewe, manufaa yao wenyewe. Lakini kwa nini nasema kwamba kiongozi ni kuwa furaha, ni kuwa faraja ya watu wengine, lakini pia ni kuwa mtatuzi? Kiujumla tu ni kwamba hauwezi ukawa mtatuzi, hauwezi ukawa furaha juu ya watu, hauwezi ukawa mtu ambaye utakuwa unafurahiwa na jamii na watu ambao unawaongoza ikiwa hautaweza kujitoa dhabihu ama kujisacrifice kwa ajili ya maisha ya wengine. Hauwezi ukawa hivyo. Na ndio maana Yesu alivyokuja alikuwa ni furaha wa wengi, alikuwa ni furaha wa wengi, alikuwa ni mtatuzi wa wengi. Kwa nini? Alijihatarisha kiwango cha kupoteza heshima yake, lakini tu aweze kuokoa watu fulani. Sasa hauwezi ukawa furaha, faraja ya watu, ukawa mtatuzi, ukawa njia, endapo hautaweza kujisacrifice, hautaweza kujirisk mwenyewe, kujihatarisha maisha yako mwenyewe kwa ajili ya kunufaisha watu wengine. Sasa kiongozi bora kabisa utamtambua kwa njia gani, ama kwa dalili zipi, ama kwa sababu zipi? Kiongozi bora hutambulika ama hujulikana kwa kurahisisha, kwa kutatua, kwa kuweka wepesi mahali ambapo watu wengi wameshindwa kupita mahali pale, wameshindwa kupita mahali pale. Sasa anapoingia yeye hufanya njia na kurahisisha watu wale kupita. Hapo ndipo watu wanapokuwa na kumfurahia na hata yeye mwenyewe kwanza kujaa ndani ya mioyo ya watu. Sasa nimesema kwamba hauwezi ukawa kiongozi pasipo kujitoa sadaka ama kujiriski, kujihatarisha kwa ajili ya watu wengine. Mwanadamu yeyote ambaye akiishi kwa kujihatarisha lazima huwa ni moja mtu ambaye anakuwa ni wa thamani sana. Kiongozi yeyote ambaye akiishi kwa kutafuta matakwa yake mwenyewe hawezi akawa na thamani juu ya mioyo ya wanadamu, hawezi akawa ni kiongozi aliye na maana mbele ya wanadamu. Ataonekana mtu wa kawaida, na wakati mwingine watatamani sana mtu aondoke. Nikuchukulia mfano ya kwamba Magufuli ni mmoja mtu ambaye ameishi kwa muda mfupi sana, lakini kwa miaka yote ambayo ameikaa hamna mtu ambaye amtamani, hamna mtu ambaye amtamani, hamna mtu ambaye amtamani. Yaani kwa miaka yote ambayo amekaa hamna mtu ambaye amtamani. Kwa nini? Ya kwamba alijiriski maisha yake, alikubali kujihatarisha, lakini tu watu wengine pia wasaidike, watu wengine tu pia wanufaike. Kwa nini nasema kwamba kiongozi anayekuwa kabisa kiongozi, kwa nini watu wanafurahi? Kiujumla tu ni kwamba unapokuwa kiongozi, kwanza watu hufurahi kwa sababu gani? Ukiwa kiongozi kabisa kabisa, kiongozi kabisa kabisa, ukiwa kiongozi kabisa kabisa, kwani watu wafurahi? Kwanza, cha kwanza utatengeneza njia mambo mengi ya watu kurahisisha. Unajua tunaishi katika dunia ambayo wapo watu wamekwama katika maeneo mengi. Kuna watu ambao wana uchumi wa hali ya chini, kuna watu ambao maisha ni magumu, kuna watu ambao kazi hawajapati, kuna watu ambao wanaishi kwa shida, kuna watu ambao kila anapokuwa anafanikiwa tu majambazi wanaua. Sasa unapoingia kiongozi wa kuziba mapengo yale, kwamba umeingia ukikuta katika nchi yako aidha kuna njia vitu vimepanda bei, ukafika, yani ukafika kwa sababu ya ile focus yako na ile vision ulionayo, Ukaongoza kiwango cha vitu kushuka bei. Watu walikuwa wanavamiwa, wakati kuvamiwa wanaishi kwa amani kabisa. Mtu anaishi anatembea muda kwa amani kabisa, anatembea pasipokuwa na mashaka. Vyote hivyo ukadhibiti ulinzi wote, ukaweka vitu vikashuka bei, ukatengeneza wepesi. Mimi naamini ya kwamba hamna mtu ambaye atakuchukia, lakini uongozi uliopo kwa nyakati kama hizi, na hasa hususan kwenye nchi za Kiafrika, wengi wenu ninyi si hamna ile maana ya uongozi kabisa, mpo pale kwa sababu ya maslahi yenu wenyewe. Lakini kiongozi alitakiwa awe njia, awe njia, na nimesema kwamba huwezi ukawa njia bila kujihatarisha, kwa sababu yako maeneo mengi ambayo utakuta pengine katiba inasema kwamba katiba yani mfanye vitu vya namna hii, lakini kwa sababu ndio maana Magufuli alipoingia alijaribu kwanza kushusha mishahara na akajaribu kusimamia upande wa kazi, yani kwamba mtu anafanya kazi anafanya kazi kweli, hata kama anapokea mshahara apokee mshahara halali. Watu walimkasirikia, nasa ambao walikuwa ni wazembe kwenye upande wa kazini, waliokuwa wanapenda tu wapate pesa, wapate ila wapate nanili, wapate mshahara wao pasipo kufanyia kazi. Lakini alipoingia yeye akavunja vile, alijihatarisha. Sasa huwezi ukawa kiongozi kabisa kabisa ukaacha kujihatarisha. Maana kwa kiongozi lazima ujihatarishe, na baada ya kujihatarisha utaingia kwenye thamani ya watu, kwa sababu kipande kikubwa utarahisisha, utakuwa jawabu, utakuwa ufumbuzi wa mambo mengi kwenda. Baba yetu sisi Mbarikiwa tunampenda kwa sababu ya kurahisisha vitu vingi. Sasa nikusomee kitabu cha Mithali 29 mstari wa kwanza. Mithali 29 mstari wa pili. Mithali 29 mstari wa pili. Wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu hugua. Wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi. Wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu hugua. Wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi. Kwa nini mtu mwenye haki akiwa na amri watu hufurahi? Kwa sababu ni moja, kwa sababu yeye akiwa ni moja mtu ambaye kwenye position ya kuwa kiongozi kabisa aliye na amri ya juu, cha kwanza atataka usawa, atataka usawa, hatapenda ziwepo classes, matabaka, yani ziwepo yani viapo vikundi fulani kwamba ndio vya muhimu, hivi sio vya muhimu. Hapana, atahitaji watu wote wawe sawa, asionewe mtu ambaye hajaajiriwa serikalini, asionewe mtu ambaye pengine hana pesa nyingi, asionewe mtu ambaye pengine hana wakubwa kule juu. Hapana, atataka wote waende sawa. Ukikosa mtu uliye na uwezo pengine serikali na ajira, pia utatakiwa uwajibishwe kwani umekosea. Huyu mtu ambaye ana pesa na akikosea, yani hata angalia ndugu, sasa mwisho wa siku ni kwamba mwenye haki anapokuwa anatawala, kwa sababu huyu atataka watu wote tu level moja, yasiwepo matabaka ya kwamba mtu anapopata kesi kwa sababu ana pesa yake kesi yake inasikilizwa mapema na anaachiliwa tu yeye ambaye ana nani yeye ana nani. Hapana, atataka usawa. Sasa mwovu anapotawala yeye, watu huugua. Kwa nini huugua? Watu wanakuwa na namna nyingi ambazo zinakuwa zipendi, kwa sababu moja, wanakuwa wanaumizwa sana. Huyu akiwa na pesa anamkandamiza asiye na pesa, na akienda kushtaki huyu ambaye ana pesa asikilizwi. Kwa nini? Kwa sababu ya mwovu. Sasa mwenye haki anapotawala watu hufurahi. Sasa maana yangu ni kwamba maana ya uongozi ni kuwa sababu ya watu kufurahia, ni kuwa sababu ya watu kukupenda, ni kuwa sababu ya kuwa mtatuzi wa mambo mengi ambayo yamekosa maswali juu ya watu. Na nimesema kwamba huwezi ukawa hivyo pasipo kujihatarisha. Tukitaka tuwe viongozi bora, ndugu zetu, viongozi wetu wa nchi ya Tanzania, tujikubali kujiriski, tukubali kujihatarisha, hapo ndipo tutaingia kwenye mioyo ya watu. Lakini otherwise nje na hapo tutakuwa ni watu ambao tutakuwa kama ni kiongozi, lakini hatuko kwenye upande wa mioyo ya watu, hatuko kwenye upande wa mioyo ya watu. Sasa mimi niwaambie, mkitaka mwenyewe kwenye mioyo ya watu, msitumie nguvu kubwa. Wewe huo ni moja tu ambaye rahisisha mambo ya watu, rahisisha vitu, tatua kero za watu hasa ambao wanaonewa, ambao wana maisha ya chini, tatua hizo kero, utakuwa ni moja ya mtu ambaye utaingia mioyoni mwa watu. Penda haki, penda usawa. Nje na hapo mtaonekana wa kawaida. Maana ya uongozi ni kuwa sababu ya maisha ya watu kuwa vizuri, watu kutokulia na kuwa na amani katika nchi wanaikaa. Amen.